Kwa ubora wake. Una chochote cha kusema? Mashabiki wa Simba wamekuwa na kiu ya kutaka kusikia chochote kuhusiana na mwamba huyu.
Ndio, ni muhimu. Kwa nini mimi mwenyekiti wa bodi alinipigia simu na of course wote tumemwona ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe pia ana hamu kubwa sana kuja kucheza Simba. Kwa hivyo mwenyekiti wa bodi pamoja na kamati ya usajili Kasim wameshaanza kuongea naye, na kama makubaliano yatafanyika, basi Mungu atujalie kwamba anaweza kucheza kwa ajili yetu msimu ujao.
Bila shaka mmesikia mashabiki wa Simba, maana pressure ilivyo kubwa ADEBAYOR, na hayo ndiyo majibu kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri anastahili kuchezea Simba Sports Club. Mwingine anasema vipi kuhusiana na Miquissone? Huyo ni mchezaji wa Al Ahly. Naam.
Kuna mmoja ameuliza hapa kwamba ana maswali juu ya nidhamu ya baadhi ya wachezaji. Naomba nitoe ufafanuzi kwamba sisi kama Simba, kama viongozi, kwamba sisi wenyewe kwanza tuna nidhamu kubwa na tunataka nidhamu iwepo ndani ya timu. Kwa hivyo mchezaji yoyote ambaye hatakuwa na nidhamu, basi kwamba sisi kama viongozi na yule mchezaji, basi tutasema basi tutaagana. Kwa nini sisi bora tujenge timu ambaye ina discipline kubwa? Kwa nini hiyo ndio nguzo letu? Lakini pia kwamba kama hakuna discipline basi yule mchezaji yoyote hataweza kucheza Simba. Mwingine anasema
Yes, masuala ya discipline
tunawatafuta. Kwa nini mara hii tumeanza kufanya scouting mapema? Kwa hivyo watu ambao wana taaluma tayari wameshaanza kufanya scouting kwenye issue ya striking force. Kwa hivyo hiyo pia inaendelea vizuri.
taifa na klabu ya kimataifa Simba Oyo. Yes, tukiwa tunaendelea kupokea maswali hapo Mo, safari hii tumeintroduce system mpya. Tumezoea kwenye mechi zetu kila tawi, kila kikundi linakuwa na mfumo wake wa ushangiliaji, lakini safari hii tumeamua tuwe uniform, tuwe na aina moja ya ushangiliaji, na zipo nyimbo mbili ambazo tumezichagua na zimekubaliwa na wanasimba wote kwa sababu wote wanazifahamu, lakini pia ni nyepesi na zinahamasisha. Kwako hili unalichukuliaje?
Mimi hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, tangu mwanzo kwamba sisi tuimbe kwa pamoja, tuimbe wimbo mmoja. Hiyo pia itawatisha hawa Waarabu wenzetu hawa kwamba bwana hawa watu wako serious. Kwa hivyo mimi nikupongeze wewe kwa nini nimekuwa na kufuatilia kwenye mitandao, unahamasisha. Kwa hivyo hongera sana kwa kazi nzuri mdogo wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuchukue maswali matatu ya mwisho hapa, alafu uje utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla, hasa wale wapenda mpira. Huyu ana ngoja, Belelis anasema vipi kuhusu Moses PHIRI? Yes, mwingine Mwalubadu wa Simba anasema nasikia kelele huko mnyama. Yes, hii ndio nyimbo ambayo tutakwenda kuimba. Sijui kama unaifahamu kidogo, nasikia kelele huko mnyama anafanya yake. Unaifahamu kidogo Rais?
Unajua nimeisikia kwa mbalimbali, unajua nimefungua nini account TikTok. Kwa hivyo Mungu ajalie tukishinda basi nitashusha na mimi nitaimba hiyo.
Yep.
Lakini nataka ni
Okay, safi. Basi tukimalizia hapa ziko mbili na
nimekuwa nyimbo za nasema nakuwa naimba tu nyimbo za Simba kwenye TikTok.
safi sana, safi sana. Na tutakutumia ili uzikariri. Ni fupi sana. Kuna nasikia kelele na hawaamini macho yao. Hii hawaamini macho yao hii, tukishampoteza Mwarabu dakika za mwishoni mwishoni zile Ndio tunaipiga sasa uwanja mzima, waamini macho yao na huo wanakuwa na haha wanaotafuta mpira, joto kali kweli kweli, giza linaingia linatoka, yani balaa linakuwa zito. Niseme tu kwamba Jumapili itakuwa ni siku nzito kwa upande wao na watakuwa wakivuta pumzi ya moto
Kabisa kabisa, na imani tumuombe Mungu insha Allah.
insha Allah. Kwenye kumalizia, rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed DEWJI, sasa hivi wachezaji wetu wameshamaliza mazoezi na wamerejea kambini. Sina shaka wengi wao wanafuatilia matangazo haya, wanakufuatilia, wangependa kusikia neno kutoka kwao.
Kwanza wachezaji mimi nawapenda sana. Mimi huwa kabla ya mechi najaribu kuwatafuta moja mmoja na watu message kuwaombea. Kwa hivyo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi na imani nao sana na nawapenda sana na watuletee furaha. Kwani unajua Simba kwanza, mimi mwenyewe naugua Simba isipofanya vizuri naugua kabisa, lakini pia nikiwafikiria Watanzania, mamilioni ya Watanzania ambao wanaipenda Simba wako wengi sana. Kwa hivyo tufikirie kwamba jamani, tunacheza maisha ya watu na furaha ya watu. Kwa hivyo na kuwafurahisha pia, Mungu pia anafurahi. Kwa hivyo naombea na nawatakia kila laheri, niko nyuma yao, basi inshallah tufanyikiwe.